A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka akina mama, faida kubwa imepatikana katika kongamano hili la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kuanzia jana hadi leo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya yaliyosomeshwa, yaliyozungumzwa yaingie katika matendo yetu na maisha yetu ya kila siku. Lakini tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kujalia ndugu zetu, mashekhe zetu ambao wameacha familia zao, wametoka mbali, wamekuja kuitikia wito wa kuweza kuzungumza nanyi na kutoa elimu yao waliokuwa nayo katika masiku haya matukufu kabisa ya mwezi Shaaban. Iliyobaki kwetu sisi ni kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwarudisha makwao salama salimin ghanimin, wakiwa na afya njema, na awaepushe na mazito na awaondoshee hasad na husda zote ambazo zinawazunguka. Allahumma amin. Ndugu zangu kina mama, mimi sina mada lakini ni katika kutoa nasaha na kuhitimisha katika yote ambayo yamezungumzwa. Mashekhe wamezungumza mengi na mimi ningependa niongezee machache sana katika yale yaliyozungumzwa. Dunia yetu sasa hivi inapita katika kipindi kigumu sana cha mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Na zimezungumzwa mada kuanzia jana za mambo ya vijana, jinsi wanavyotakiwa wawe. Imezungumzwa mada ya tarbia. Zote hizi na lengo lake kubwa hasa ni kuweza kutoa tambihi na uzindushi kuhusiana na hali ya maadili ilivyokuwa katika jamii yetu. Mniwie radhi kwamba haya tunayaona katika mujtamaa, tunayasikia katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, ya mambo machafu yanayofanyika, ya mambo maovu yanayofanyika. Haya yote yanasababishwa na nyinyi wanawake. Hiyo ni nyinyi ni watuhumiwa wa kwanza, na ni lazima muipokee ili mwende mkayafanyie kazi, kwa sababu mmeacha majukumu yenu ya msingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwakabidhi na akawapa, na mkaingia katika majukumu mengine ambayo si majukumu yenu, mkaiacha jamii katika hali ambayo tunaiona hivi sasa. Asilimia kubwa ya upotofu uliopo katika jamii unasababishwa na tarbia na malezi yasiyokuwa sahihi. Na haya malezi yasiyokuwa sahihi kwa kiwango kikubwa ni kwa sababu mwanamke wa Kiislamu, mama, ameacha majukumu yake na ameacha masuhulia yake. Tukisoma Qur'an tunapata mazingatio makubwa sana. Mke wa mzee Imran katika Surat al-Imran aya 36 kama sijakosea, Mwenyezi Mungu anasema idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Huyu mama alikuwa mjamzito, na kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwema akaweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kama Mwenyezi Mungu atamruzuku mtoto wa kiume, kama wanavyosema mufassiruna, wa kiume, basi yule mtoto atamtoa nadhiri afanye kazi katika nyumba takatifu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake msikiti. Kasheka nadhiri hiyo. Falamma wada'atha, alipojifungua, qala rabbi inni wada'tuha untha. Mufassiruna wanasema ni jumla, kama vile sio kama anapinga, lakini ameshtushwa. Yeye Mwenyezi Mungu, mimi nimezaa mtoto wa kike, nilikuwa nataka wa kiume, nimeweka nadhiri nipate wa kiume, awezi kuhudumia nyumba yako, awezi kufanya kazi za kheri, awezi kuwa kiongozi katika mambo ya kheri, lakini Mwenyezi Mungu, inni wada'tuha untha, mimi nimemzaa mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu asema Allahu a'lam bima wada'at. Mwenyezi Mungu anajua, yeye ndo alokupa, anajua. Usitaki kumfundisha Mwenyezi Mungu kama umezaa mtoto wa kike, yeye ndo amekupa, anajua ni wa kike, huna sababu ya kumweleza. Na Mwenyezi Mungu akaendelea kwa mujibu wa kauli za baadhi ya mufassiruna, wanasema aliyosema ni Mwenyezi Mungu, walaisa dhakaru kaluntha, na mwanamme si kama mwanamke. Sasa hapa wanachuoni wameogelea, si kama mwanamke, mwanamke mwanamme ni bora, Au mwanamke ni bora. Baadhi yao wamesema mwanamke ni bora katika hili kuliko mwanamume, na mimi ndio rai ambayo naiunga mkono, kwa sababu ndio mushabbah bihi, anayefananishiwa. Walaisa dhakar kal untha, hakuwa mwanamume kama mwanamke, hakuwa Muhammad kama simba. Sawa, simba ndio alofananishiwa, ambaye sifa yake ndio inarudi kwa Muhammad. Kwa hiyo baadhi ya mufasiruna wakasema aya hii inaonyesha ubora wa mwanamke zaidi ya mwanamme katika muhima au katika kazi ambayo amepewa. Mama Imran, twende pamoja vizuri kina mama. Mama Imran aliomba mtoto, sawa eh? Na akatoa nadhiri kwa yule mtoto atakayempata afanye kazi gani? Ya kuhudumia nini? Msikiti. Jambo la kheri au la shari? La kheri. Allah akampa mtoto wa kike ambaye hawezi kuhudumia msikiti kwa nafasi yake kama mtoto wa kike, na akamwambia na sio mwanamme, walaisa dhakar kal untha, na mwanamme si kama mwanamke. Mashallah, yani wanachuoni walivyozungumza katika kipande hichi cha aya, mwanachuoni mmoja anaitwa Tantawi, Sheikh Tantawi Allah yarhamu, amefariki, amefafanua kipengele hichi kwa kusema kwamba mama mke wa mzee Imran malengo yake yalikuwa ni malengo madogo sana, ni malengo ya msikiti, kuhudumia msikiti. Lakini malengo ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kumleta kiumbe atakayehudumia umma, sio msikiti, atakayehudumia taifa, atakayekuwa ni mtume. Kwa hiyo amemleta mtoto wa kike ambaye ndio atafanya kazi hiyo. Lau angemleta mtoto wa kiume, Isa ibn Maryam asingepatikana. Kwa hiyo kuletwa mtoto wa kike kumekuwa ni bora zaidi kuliko kupatikana mtoto wa kiume ambaye malengo yake yalikuwa kuhudumia msikiti tu. Lakini anakuja mtume sasa sio kuhudumia msikiti, bali kuongoza umma, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kazi ya kumlea mtume ni lazima ifanywe na mwanamke, walaisa dhakaru kaluntha. Mwanamume hawezi kulea. Alotakiwa kulea ni Maryam alayhi salam, ambaye ndio aliletwa badala ya mtoto wa kiume akaletwa mtoto wa kike afanye ile kazi muhimu ya kuweza kumlea kiumbe bora kabisa ambaye ni Isa alayhi salam, aje aongoze watu. Sasa aya hii inaonyesha jukumu kubwa la malezi lipo kwa mwanamke, jukumu kubwa la kuituliza jamii, kuanzia kumtuliza mume, kutuliza watoto, kama ilivyozungumzwa katika mada zote mbili, lipo kwa mwanamke. Nyinyi mna nafasi kubwa sana katika islah, katika kuboresha na kutengeneza. Ndugu zangu akina mama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiandaliwa kupokea ujumbe mzito, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, Uislamu, anaandaliwa jambo zito la kuambia watu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sio jambo jepesi, atapata madhara. Aliandaliwa kisaikolojia, aliandaliwa kifizikia, aliandaliwa kiakili, aliandaliwa katika kila nyanja. Lakini wanachuoni wanasema akaandaliwa mpaka katika nyumba itakayomsaidia na mke atakayemsaidia. Nabii Khadija radhiallahu anha haikuwa ni bahati bahati kwenda kumwoa au Khadija kumwoa, ilikuwa ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba pamoja na ujumbe mzito utakaopokea utapata kiumbe atakayekuliwaza, atakayekulea, atakayekutunza, atakayekuongoza, atakayetoa mali yake kwa ajili yako. Na ndio maana watu wa sira wanasema katika maisha yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu kumwoa Bi Khadija radhiallahu anha, hakuna kisa hata kimoja cha wivu, cha matusi, cha kugombana, cha kupatanishwa, cha Khadija kumsimanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfanyakazi wake maskini, sasa hivi amemoa, kakuja katika nyumba ya utajiri, kwamba ulimekutoa wapi, ulikuwa umekuja na rambo, si ulikuja na kitu gani? Hakuna. Lakini ukiangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu amemoa Bi Khadija katika kipindi chote mpaka kipindi cha Madina, visa vingi kweli kweli vya mambo ambavyo Mtume alifanyiwa na wakezi akiwemo Bi Aisha radhiallahu anha, visa vya wivu, maneno, mpaka Mtume alikasirika akawanunia siku 29 hakuzungumza nao. Lakini Bi Khadija hata kisa kimoja hakijarekodiwa kwamba alisema neno baya Au alimsimanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, au aliacha kusimamia haki yake. Huyu ni mwanamke aliandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ampitishe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kigumu. Haya ni malezi ndugu zangu. Malezi si kulea watoto tu. Wanaume nao wanahitaji walelewe, waweze kufanya mengi mazuri. Ndio maana wanasema nyuma ya kila mwanamume mwenye mafanikio yuko nani? Mwanamke. Na huyu mwanamke akitaka kukuvuruga anakuvuruga kweli kweli, yani. Anakuvuruga hasa, yani huwezi kuona mbele, hujui ulifanyalo, hata shati la kuvaa utakuwa unavaa kifungu kimoja juu kingine chini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alifanya makusudi kumchagulia Bi Khadija radhiallahu anha katika kipindi hichi. Angekuwa amemwekea Aisha na Hafsa na Umu Salama na Maryam, angekuwa anatoka kwenye adha za Makureishi, akirudi nyumbani wivu, shida, matatizo, matumizi, asingepata utulivu. Kwa kile kipindi alichokuwa anahitaji utulivu hasa, Allah subhanahu wa ta'ala alimwandalia Bi Khadija radhiallahu anha. Na ndio mwanamke pekee wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Jibril alayhi salam ametumwa kutoka mbingu ya saba aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kumpelekea Qur'an, kumwambia Mwenyezi Khadija anakuja sasa hivi, mwambie kwamba Mwenyezi Mungu anamsalimia. Hebu jaribu kuimagine hiyo picha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril alayhi salam, sio kuleta wahi wa Qur'an, aende amwambie nenda kwa Muhammad, peleka salamu zangu kwa Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Allah yuqri'uki salam, Mwenyezi Mungu anakupa salamu. Na anakuja sasa hivi amembebea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula, na akifika mwambie na mimi Jibril namsalimia. Alafu Jibril anaondoka, anakuja Khadija na chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala anakusalimia, na Jibril alikuwa sasa hivi yuko hapa naye anakusalimia. Kwa kazi gani kubwa aliyofanya? Kwa kazi ya kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa hisia zake, mapenzi yake, mali yake, muda wake katika kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuelewa kwamba huyu anahudumia umma, anahudumia jamii, niweze kumpa nafasi ya nisimpe kero katika yale anayoyafanya. Lakini ingekuwa ni sababu ya kero kama walivyokuwa mitume wake wengine wa mitume wangetajwa. Lakini leo Khadija ni miongoni mwa wanawake bora kabisa kwa sababu ya sifa aliyokuwa nayo. Ndugu zangu wa kina mama, ukisoma katika historia, Ahlu Sunna wal Jamaa ni madhehebu ya ziko nne: Abu Hanifa, Imam Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal. Imam Malik amelelewa na mama yake tu, single mother. Na Imam Malik kihistoria yake alikuwa anapenda mziki, alikuwa na sauti nzuri na anaweza kupiga gitari ina. Lakini mama kwa sababu ni mtu wa mutadayin, mtu wa dini, akaona haiwezekani mtoto wangu akawa mwanamuziki. Akampa maneno ya kumkatisha tamaa kabisa, akamwambia mtoto wangu, nakuhusia. Maana aliona kila akimpa mawaidha hayasikii. Akamwambia wewe kwanza sura yako wewe si kama ujiangalia kwenye kioo, sura mbaya, sura yako mbaya, hata ukikaa mbele za watu upige mziki, watu waangalie mziki wako, wanaangalia sura yako, haipendezi. Mtu unajua kumwambia vitu kama hivyo, kumwambia mtoto wako unajua unamvunja kabisa yani. Na ilikuwa lengo la kumvunja saikolojia ili ajione kwamba anapotoka mbele za watu hapendezi yani. Kweli akamuondoshea kabisa ile thika, akamuelekeza katika Qur'an na dini. Nafsi ya Imam Malik ikaenda kule. Na leo tuna imamu ambaye ndio ameandika kitabu cha kwanza cha sheria Al-Muwatta katika dini, kwa mwongozo wa nani? Wa mama yake. Imam Shafi'i radhiyallahu anhu amelelewa na mama yake, amehifadhishwa Qur'an na mama yake, anasikilizwa usiku na mama yake. Imam Ahmad ibn Hanbal mama yake. Imam Bukhari ambaye amekusanya hadithi, kitabu sahihi baada ya Qur'an ni kitabu cha Imam Bukhari, mwanachuoni mkubwa. Amezaliwa, amepata maradhi ya macho, amekuwa kipofu, mtoto mdogo kabisa. Mama anaamka usiku wa manane, anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, ya Rabbi, mtoto wangu haoni. Ya Rabbi, mrejeshee uoni wake. Ya Rabbi, mrejeshee macho yake, aweze kusoma kitabu chake, aweze kujifunza dini yako. Subhanallah, dua zile ndizo zilizorejesha macho ya Imam Bukhari, dua ya mama yake.
Na akamkazania na akatafuta akiba yake alionayo yote akamkabidhi mtoto wake asafiri akasome. Kenda kasoma, kasoma, karudi. Maisha yake yote kaishi katika ilmu, kapata shida katika ilmu mpaka amefia barabarani kwa kufukuzwa na viongozi na nini, kwa sababu ya ilmu alionayo. Leo sisi Waislamu tunasema kama si baada ya Mwenyezi Mungu Imam Bukhari, tungekuwa labda hatuna dini, tusingeelewa sunna vizuri. Kwa sababu unasema amesema Mwenyezi Mungu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya asilimia kubwa imekusanywa na Bukhari, ameipatia tabu. Huyu alotufikisha hapa ni kwa sababu ya mama yake, ni kwa sababu ya mwanamke aliyejitambua. Nyinyi mna nafasi kubwa, tusilaumu maadili yamemonyoka. Nyinyi mnafanya nini majumbani katika kuwalea watoto, kuwakuza kwa ajili waje wawe viongozi wa umma? Tunahitaji kuona viongozi wa umma wanaanzia nyumbani. Nyinyi wenyewe msome dini kidogo, muelewe, muwakazanie watoto wenu wakiwa wadogo, muwaelekeze kusoma madrasa, muwaelekeze katika mambo ya kheri, muwape mifano mizuri ya watu waliosoma dini, ndio mifano yao, sio wasanii sijui kitu gani. Na ukiangalia ndugu zangu kina mama, wasanii wote hawa ukiangalia biography zao, mimi nimezifuatilia, wengi sana mama zao wamewaathiri, na ndio maana wasanii wakubwa wote wako na mama zao hapa na. So mama yangu mimi alikuwa ananihamasisha. Msanii mkubwa Tanzania yuko na mama yake, sitaki kumtaja hapa. Ndio amenikuza. Yeye gitaa ya kwanza alininunulia, alikuwa anaweka sijui anapika nini, amenunulia sijui, anamnunulia vitu vya kuwa vile, bila kuelewa kwamba anampotosha. Tunaomba Mwenyezi Mungu ampe hidayah, anampotosha. Wengi wako hivyo. Sisi tunawaongozaje katika mambo ya kheri? Tunawapigiaje mifano ya watu ambao ni mastaa? Sasa mimi nataka mtoto wangu awe kama Sheikh Salum Qahtani mathalan, wachache, lakini nataka awe mchezaji mpira, nataka tuwe katika hali hii tuliyokuwa nayo. Yani hatufikirii katika yale mambo ya msingi. Kama mfano tukawalea watoto wetu. Salahuddin al-Ayyubi ndio kiongozi wa Kiislamu aliyoikomboa Al-Quds ambaye sasa hivi imekaliwa na Wayahudi. Aliikomboa Al-Quds na mpaka leo wazungu wameandika vitabu wanamuita Simba wa Jangwani, Salahuddin al-Ayyubi, watu ambao tunatakiwa tuwakumbuke. Huyu Salahuddin al-Ayyubi ni Mkurdi, sio Mwarabu kwanza, mtu wa Iraq. Mama yake alivyokuwa mjamzito aliathiriwa na aya hii niliyoisoma hapa, inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Akasema, ya Allah, Al-Quds iko chini ya watu wa msalaba as-salibiyin, na kuomba Mwenyezi Mungu huyu mtoto aliyoko tumboni kwangu awe ni wa kiume, nimlee aende aikomboe Al-Quds. Subhanallah. Amemzaa Salahuddin al-Ayyubi, anakuwa anajitokeza imamu anaitwa Imam Al-Ghazali, Hamid Al-Ghazali, wakati huo ndo shekhe mkubwa. Ameanzisha halaka katika kila msikiti na madrasa inaitwa Ihya Ulumuddin. Dini imekufa, athari za watu zimepungua, imani haipo, watu wako na mambo ya dunia tu. Ihya Ulumuddin, kitabu kikubwa ambacho leo wengine wanakicheza shere, lakini ni kitabu kilichokusanya durus ambazo Imamu Al-Ghazali alikuwa akizitoa. Mmoja katika wanafunzi wake ni Salahuddin, ambaye alikwenda akaikomboa Al-Quds na akawatoa wazungu wote katika ile eneo lile, mpaka imekuja kuchukuliwa mwaka 1948, ndio imekuja kutekwa tena na Wayahudi. Aliyosababisha alikuwa nani? Mwanamke, mama anayejijua, anayefahamu wajibu wake. Ndugu zangu akina mama, tusidharau uwezo wetu. Allah ametupa uwezo mkubwa sana, amewapa uwezo mkubwa sana wa malezi. Wewe tawakkal kwa Mwenyezi Mungu, weka ikhlas kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama mtoto wako unamuona anakwenda upande, kazania dua kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze, ili aje awe ni sababu ya kunusuru umma wa Kiislamu katika hali ambayo tunayo, nayo ni hali ya unyonge sana. Kwa baada ya kuzungumza hayo, ndugu zangu akina mama, nichukue fursa hii adhimu, nadhani ni fursa ya mwisho, kwa niaba ya kitengo cha dawa, kwa niaba ya taasisi kwa ujumla, kuwashukuru sana kwa mwitikio ambao mmeitikia tangia jana mpaka leo. Kabla sijahitimisha, niseme kitu kimoja ambacho nilitaka nisikiseme, lakini naona sio vibaya nikikisema. Wiki iliyopita mimi nimemzika mama yangu mzazi, alifariki siku ya Ijumaa usiku kwenye majira ya saa 2:30 saa 3, Na tukamzika siku ya Jumamosi baada ya dhuhuri. Huyu mama ambaye tumemzika ndio ambaye amenifanya leo niwepo hapa. Tusitoe mifano tu ya kina Salahuddin al-Ayyubi wengine, amenifanya niwepo hapa. Na mimi nakumbuka tangu nilivyokuwa mtoto, tangu alivyokuwa akinikazania madrasa, tangu akinihifadhisha Qur'an, akinihimiza, kumbukumbu zote ninazo. Kusoma dini mpaka kwenda kusoma Arusha, kwenda kusoma nje ya nchi, kurudi, kumbukumbu zote ninazo. Mpaka mawazo nifanye kazi gani, niingie serikalini, nifanye vitu gani, ananielekeza kwenye dini, kumbukumbu zote ninazo. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mnasaba huu amghufirie madhambi yake na alifanye kaburi lake liwe ni bustani katika mabustani ya peponi. Na namuomba yote ya kheri nitakayoyafanya yawe ni sadaqatun jaria kwa ajili yake. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.